Kwenye hii time wakati tukijiweka sawa kutoka na watu wetu ambao tunawapenda kwenye hili bata la wikendi, hebu naomba tuambizane ukweli. Unakumbuka ni tukio gani ambalo umewahi kulifanya mbele ya mpenzi wako na ukariski kabisa, ili mradi tu usionekane mnyonge mbele ya mpenzi wako? Isikilize hii hapa kutoka kwa Millard Ayo. Kwa mujibu wa Richard Ronay kutoka University of Queensland, Australia, mwanaume akiwa pembeni ya mrembo anaweza kujitoa muhanga na kufanya vitu ambavyo vinavyoweza kuhatarisha nguvu zake, uhai wake, mfuko wake, yani pesa, ili mradi tu asionekane mnyonge mbele ya mrembo wake. Unaambiwa kiasili mwanaume hapendi kuonekana dhaifu mbele ya mwanamke, na hii huwa anakuwa nayo tangu akiwa mtoto. Akiona watoto wenzake wa kike, anaweza hata kukubali kupigana na mtu anayejua kabisa hamuwezi, hata kurusha mawe ili tu aonekane mpambanaji. Na ukubwani pia mwanaume anaweza kutumia hata akiba yake ya mfukoni, mfano kutuma na ya kutolea, ili tu kulinda heshima. Anaweza kununua hata ambacho hakupanga kununua, na anaweza kupigana ama kumbeba mrembo na kutembea naye umbali hata wa kilomita 5. Isevu hii, hakuna mwanaume utakayemfokea mbele ya mrembo na akashindwa kujibu mapigo. Ni kweli? Sijui, acha tuende kwenye comment, wananchi wanasema nini? Mmoja ya mshikaji ambaye nimekutana naye kwenye comment, yeye anajiita Mwasamwene. Miaka hiyo nilimnunulia mtoto wa mtu chips kuku na Bavaria juu pale Da Live. Baadaye nikaanza kuwa text watu wanitumie buku tu la nauli ya kurudia home kule Keko. Imagine. Halafu pia akaweka na emoji fulani hivi za kuwanyoshea mkono watoto wa kike, yani unajua. Kwenye comment nyingine ya wit_tz yeye akasema, kwa bongo hapa nipotelea mbali. Unakaa na mwanaume, unapendeza, unavaa vizuri, unalipa kodi, wala hata astuki. Ukimwomba pesa yeye hana, alafu yuko comfortable kabisa, wala hata haonyeshi unyonge wowote. Akaweka na emoji fulani hivi za kucheka. Kwenye comment ya mwisho ya kuriski kisa mrembo, Msomali_mweusi akasema, kweli sisi wanaume hatupendi kuonekana wanyonge mbele ya wanawake. Ni jana tu nimemtumia na ya kutolea na bado simu yangu haipokei. E bana, pole sana Msomali mweusi. Ene, uwanja uko wazi pia nawe kuniambia ni kitu gani ambacho umewahi kuriski kisa mrembo. Mimi naitwa Dula TZA, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo ili uwe wa kwanza kupata matukio yote saa 24 za wiki, si ndio? Lakini pia kwenye social media jina ni moja tu la Millard Ayo.